Ya upatikanaji wa huduma ya maji mji wa Ushirombo tumefikia asilimia 57, lakini bado haikizi mahitaji ya wakazi hao, kwa sababu wakazi wa mji wa Ushirombo ni katika kata 4 za mamlaka ya mji wa Ushirombo ni watu 83,574. Maji tunategemea kwenye vyanzo, tuna visima tu na visima vyetu vipo 6 ambavyo vinaweza kutoa lita 1200, lakini kwa sasa imeshuka kutokana na hiki kiangazi, kwa hiyo tunatoa lita 800 mita cubic.
Changamoto ya maji ukiondoa hizi wilaya zingine hapa kidogo iko juu kwa sababu ya vyanzo vyake. Wanategemea vyanzo vya visima ambavyo kwa kipindi hiki cha kiangazi vinapoteza maji. Sasa nimewasikiliza kuanzia asubuhi, wana majibu ya Mbogwe, wana majibu ya Bukombe. Niwaombe sasa kwamba wakae wao na timu yao, timu zao za wilaya, madm wote pamoja na mtu wetu wa maabara tuko naye, wakae sasa watengeneze plani ya Mbogwe na plani ya Bukombe, kwa sababu katika wilaya za mkoa wa Geita hawa pekee ndio wamebaki nje ya circuit ya Lake Victoria. Sasa wana majibu, aidha wachukue Kashwasa au wachukue Nyamtukuza au wachukue nyuma ya milima ya Katoro. Sasa majibu wanayo, kwa hiyo maana hata gharama za miradi sio kubwa, kwa sababu watafanya wenyewe kwa force account. Oktoba 30 walete wizarani taarifa ya namna sahihi ya kuleta maji Mbogwe na Bukombe kwa kutumia gharama za kawaida. Na kazi hiyo wanapoidesign, muidesign kuwa na fikra ya force account, kwa sababu force account imeonyesha matokeo makubwa sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa mkoa mzima sasa wa Geita tunapomaliza leo ziara yetu ni kwamba tumemaliza changamoto karibia yote. Kwa mfano Chato kule kazi inaendelea, Geita mjini kazi inaendelea, pale Katoro kuna kazi inaendelea, Busese kuna kazi inaendelea. Kwa hiyo so far so good.